Unaweza kumsomesha mpenzi wako au mchumba wako mtarajiwa?
Kiukweli hapana.
Kwa nini?
Labda kuwe kuna mkataba wa kisheria ambao tunawekeana kwamba siku akija kuleta mambo yasiyoeleweka, basi mkataba unilinde.
Mkataba ni kwamba ni mchumba wako mtarajiwa au ni mpenzi wako ambaye mpaka mnaingia kwenye mapenzi maana yake mnaaminiana.
Hiyo sio guarantee. Siwezi nilikuwa napalilia shamba ambalo mazao ambayo hayapo kwenye shamba langu.
Inawezekana ulikodi.
Sasa shamba la kukodi unalitegemea? Mwenye shamba akilitaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi siafiki.
Hakiwezekani.
Yaani siafiki kabisa. Kama kuna mkataba wa kisheria, mambo sawa, lakini kama hakuna maridhiano yoyote ya kisheria, ndo haya tunayoyakuta sasa, watu wanalia, aliyemsomesha alafu mwisho wa siku akamwacha.
Akamwacha.
Watu siku hizi wanakuja tu kwa guarantee. Kuna kitu anakuwa anakitafuta alafu akikipata anaondoka na njia yake.
Anaondoka zake.
Ni lazima awe responsive kwako kwa muda huo, kwa sababu si anataka kumsomesha.
Yes.
Kwa hiyo atakuwa responsive kwako kwa kila kitu.
Kwa hiyo huwezi kumsomesha.
Lakini mimi siwezi. Siwezi. Yaani hata iweje. Tukaandikishane mahakamani mkataba wa kisheria kwamba hata siku ukizingua najua nitatumia chombo cha mahakama kukutafuta, aidha urudishe mali zangu au ufungwe au unyongwe.
Oh my God. Kwenye kunyongwa hapo.
Hapo sawa. Nje na hapo
Unawashauri nini vijana wenzio
waache ujinga.
au wanawake wengine ambao wanafanya hivyo?
Kama anaweza kumsomesha msomeshe kwa moyo, lakini asimsomeshe asubiri malipo.
Asisubiri malipo.
Kama anamsomesha msomeshe tu kwa moyo basi, lakini akisema subiri malipo atalia vibaya sana, ataumia mno. Alafu ndo wale sana kuja kugeuza na wanasema sasa wanawake wote hawafai. Kumbe ni mmoja tu kwake aliyemsomesha hapa akamwacha.
Wanaume wote ni mbwa.
Sasa hapo na include babako.